Zangu baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani khamsatu majalis la yafqiduka rabbuk, khamsatu majalis la yafqiduka rabbuka, ikiwa na maana ya kwamba vikazi vitano Mola wako asikukose kwenye vikazi hivyo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rajab, hakika kabisa tunalazimika, tunawajibika kukithirisha kila aina ya taa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asitukose kwenye sehemu hizi nitakazozitaja hapa kwenye hutuba yangu hii ya leo. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ayati mbalimbali zilizo ndani mwa Qur'ani anatuhimiza sisi kula vya halali. Kulu min rizqihi halalan tayyiban famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Aya zote hizi zinatuhimiza sisi juu ya ufanyaji kazi, utafutaji, ufanyaji bidii ya kutafuta cha halali, ili mradi kufanya tumbo letu, matumbo yetu yanapata chakula cha halali ambacho tunapata energy kwa ajili ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu wa kutafuta hiyo riziki, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na pupa sana juu ya umma wake, na miongoni mwa pupa zake kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauombea umma huu baraka na aina mbalimbali za kheri. Katika hadithi hii ifuatayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema haya yafuatayo. Jambo la kwanza kwenye hotuba yetu ya leo ambalo katika yale mambo matano, albukur fil amali, kutoka mapema kwenda kutafuta riziki, kutoka mapema kwenda kazini. Unapotoka mapema kwenda kazini, kuna dua ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaombea kheri na baraka na rahma wale wote wenye kutoka mapema, na inaonyesha huruma na pupa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi pale aliposema, alipoomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua kuombea umma wake, aliposema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, e Mwenyezi Mungu bariki umma wangu kwa wale wanaotoka mapema asubuhi kwenda kufanya kazi, wabariki. Wa hadha du'a, na dua hii maanahu Allahumma akthir laha alkhair wal baraka biziada, e Mwenyezi Mungu wakithirishie umma wangu hawa kheri na baraka, wazidishie kile wanachokipata kuwa chenye kukua. Hina takhruju liamaliha, umma pale ambapo unapotoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, fi sabahi asubhi wa awwalu nahari. Kuna hadithi hii qala Sakhru, amesema Sakhr bin Wadaa al-Ghamidi radhiyallahu anhu, wa huwa ahadu ruwati hadha alhadith, na yeye ni mmoja katika marawi wa hadithi hii. Anasema wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha ba'atha sariyatan au jaishan, anapotaka kutuma kikosi kwenda kwenye mapambano ya vita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakituma kikosi hicho asubuhi, ba'athahum min awwalin nahar, alikuwa anatuma hao, anatuma mwanzo wa asubuhi. Kwa nini? Litahsula tilka albaraka allati takunu fi awwaliha, ili kikosi hicho kipate kheri na baraka ambazo yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameomba kwa wale ambao wametoka asubuhi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, maeneo haya yasikukose wewe. Alfajiri, asubuhi ndio kwanza unalala. Dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaipata wapi? Ayuha alahiba, ndugu zangu watukufu.
Wapendwa katika dini ya Kiislamu, qala Umara bin Habib wa huwa ahadu ruwati hadhihi alhadith, anasema wa kana Sakharun, na alikuwa huyu Sakhar rajulan tajiran, ni mtu mfanya biashara, ya'malu bitijara, wa kana yab'athu tijaratahu, na yeye alikuwa anapeleka sokoni bidhaa zake, min awali nahar, mapema kabisa, amalan biwasiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanyia kazi wasia, kwa kufanyia kazi dua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anafanya hivyo daily hata yanala barakatan dua nabii sallallahu, ili apate baraka na dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahabi anasema fa uthiria wa kathura maluhu fasara ghaniya. Basi huyu bwana kwa kudumu na kufata maelekezo ya Bwana Mtume sallam alifanikiwa kuipata dua hii, huyu bwana akawa tajiri mkubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunahitaji kheri nyingi kutoka kwenu kwa ajili ya Uislamu, lakini hatupasi kulala baada ya kusha kusali sala fajiri, tutoke kwa namna moja au nyingine kwenda kuhangaika kutafuta riziki kwa ajili ya kupata nguvu ya kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili ambayo hupaswi kukosa, Mola wako asikukose kwenye eneo hilo, ni aribatu fil masjid, kukaa msikitini ukawahi mapema, ukaa unafanya ama unasubiria swala ya jamaa, au unakaa unasikiliza darsa au unasoma Qur'ani. Kwenye eneo hilo asikukose Mola wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira iliyo sahihi kabisa amesema hivi: inna ahadakum idha dakhala almasjida, hakika mmoja wenu anapoingia msikitini, fi salati, anakuwa yeye katikana fi salati, anakuwa kama vile yupo katika swala. Ma kanati salatu, muda kuwa swala imekuwa kwa kukaa kwake humo msikitini, tahbisuhu, ndiyo inayomzuia. Yani kafika mapema mapema msikitini, akawa amekaa anasubiri swala. Wal malaika, na ilhali malaika yusalluna ala ahadikum, wanawaombea dua juu ya mmoja wenu, fi majlisihi, anapokuwa katika kikazi chake, alladhi salla fihi, ambacho ameswali kwenye kikazi hicho. Yakuluna, malaika huwa anamwombea dua mtu ambaye amefika msikitini mapema kisha akawa anasubiria sala. Wanasemaje? Allahumma ighfir lahu, e Allah msamehe. Allahumma arhamhu, e Allah mrahamu. Allahumma tub alayhi, e Allah msamehe madhambi yake huyu. Muda gani? Ma lam yuhdith fihi, ma lam yu'dhi fihi, muda kuwa kama wanavyosema ahlul hadithi, ahlul tafsiri wa shuruhi, kwamba muda kuwa aidha hajatokwa na udhu au hajaleta jambo la bid'a au hajazungumza maneno ya kumsema sema mtu, hapo wewe unastahili kupata dua ya malaika wema. Ayuha alahibba, ayuha almu'minun, almalaika tusalli ala ahadikum madama fi musallahu ma lam yuhdith. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. La yazalu ahadukum fi salati ma damat salati tahbisu. La yamnau, hakuna kinachomzuia mtu huyu ayanqaliba ila ahlihi, kurudi kwenye familia yake, illa sala, isipokuwa sala. Kwa sehemu ya pili ambayo hutakiwi kukosa wewe ni kuwahi mapema msikitini, ukawa unasubiria swala. Kuna hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ala adulukum, je, nikukujulisheni nyie, ala ma yamhu Allahu bil khataa, kwa kile ambacho kinaweza kikafuta madhambi yenu, wa yarfa'u bihi darajat, na kwacho hicho Mungu anakunyanyua wewe daraja. Qalu, wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo Bwana Mtume sana tueleze. Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudu, kueneza udhu. Yani mtu akatoka nyumbani kwake akachukua udhu uliokamilika kabisa kwa sharti zake, kwa ahkamu zake, kwa suna zake, akaja mguu mosi mguu pili mpaka msikitini. Isbaghul wudhu ala almakari, kuchukua udhu katika kipindi ambacho kile ambacho unachukia, mathalan kipindi cha baridi, unachukua udhu unakuja msikitini. Wa kathratul khuta ila almasajid, na kuwa na hatua nyingi za kwenda msikitini.
Kadiri vile unapokuwa mbali na msikiti na hatua zinaongezeka, basi na hatua hizo, kila hatua moja wafutiwa madhambi yako. Kwa hiyo usije kukosa nafasi hii. Watidharu swala baada sala, na kusubiri swala baada ya swala nyingine. Walilahi alhamdu, wazee wetu waliopita wacha Mungu mashallah, walikuwa akija kusali salatu magharibi haondoki mpaka salatu isha ifanyeje, imalizike. Lakini subhanallah, maasafi shadid, huzuni kubwa hivi leo wallahi, mtu kaja kusali alasiri kaingia kabla ya dakika 5 swala kuswaliwa, aenda achukua udhu, akija hapa ameshakimiwa, watu wanaswali, akimaliza asalamu alaykum, salamu alaykum, yeye wa kwanza kuondoka. Hana adhkari baada sala, hana dua baada sala, yani yeye yuko bize bize tu, hai hai tu. Wallahi kheri hizi huwezi kuzipata. Kwa hiyo kama unahitaji kheri hizi, unatakiwa ujitahidi kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhalika ribat, fadhalika ribat, fadhalika ribat. Riwaya zimekuja mbili. Kuna riwaya ya kwanza hii ya mara tatu, na riwaya nyingine imekuja ikisema mara mbili. Walaisa fi hadithi Shu'bah dhikru ribat wa fi hadithi Malik ithnatain, fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Ayuha al-ahiba mu'minun, tujitahidi inshallah kufuata taratibu hizi ili mradi tuweze kupata dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kupata baraka, lakini tuweze kusamehewa na kufutiwa madhambi yetu kadri hatua tunapotoka nyumbani kwetu mpaka tukaja kukaa hapa msikitini. Allah tubariki.